Hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu. Nipeleaga?
Mwanangu huyu, mwanangu kitambo kweli katika waandishi wa bora, yani waandishi wa habari bora wanaojitafutaga huyu siku nyingi sana. Yani huyu ananifuata kunioji mimi hata 1000 kwangu naona kama vile bilioni.
Way back. Kipindi hicho mwembamba.
Ah, maisha haya.
Nywele hamna hizo mjomba. Lakini leo nimekuta nakuta na udude fulani ile bilioni
Acha tu. Ford Ranger ile milioni 75.
Milioni 75. Ah, mjomba umeweza.
Tunajua mitikasi, mimi mtu wa mitikasi bwana.
Mjomba mpaka ubunge nini?
Kwani wafikia wasome wananichukia vipi? Biashara zangu kama hili hapa la yule mtu mjinga Isa, ili milioni 170. Kwa hiyo yani msomi akisikia anataja 170 roho inamuuma.
Inamuuma sana bwana.
Yeye hawezi kuitaja kwa sababu hana mafanikio nayo, hana hata mafikirio. Lakini mimi nina mafikirio, haiko kitu.
Ndio.
Ndio pale wasomi wanaponekea connect, yani conclusion. Kwa nini mtoto anataja mahela mengi sana?
Ndio.
Ana business gani?
Ndio.
Kumbe mimi muuza magari rafiki yangu. Kwa hiyo lazima hii milioni 300 yani lazima kila saa nihitaje, sababu ndio vitu ninavyouza bei yake.
Kweli.
Sijui mnanielewa nyi wasomi? Hii milioni 300 sio 500 B lazima nihitaje kwa sababu B nauza majumba, 300 400 nauza magari. Kwa hiyo lazima ipo kinywani, tofauti na wewe msomi. Milioni 300 unahitaji hapa kwenye msiba wa mfalme. Na hiyo budget imepangwa, sio kama yako wewe, ndio mahesabu mazima mpaka marehemu kazikwa.
Ndio. Bwana, tumzungumzie msanii ambaye anafanya vizuri sasa kwa sasa hivi nchini Tanzania, Dogo Rema.
Ni msanii bora na ndo msanii chipkizi namba 1.
Kama inafanyika tuzo mwaka huu.
Ni msanii chipkizi namba 1 Dogo Rema. Nachukua tunzo zao zote, achukui mtu.
Mapema kabisa.
Mapema kweupe, msanii chipkizi namba 1 kwa sasa hivi mwaka huu 2020 ngapi wanasema 25 ni Dogo Rema. Hakuna yoyote nani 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 pita kule.
Tupa kule.
Yaani sisi tumetoa nyimbo hii, wewe toa hata nyimbo 800. Labda nikwambie kuimba kupokezana, labda nikwambie wanamuziki ni wako wengi sana.
Ndio.
Na siku zote nakwambia ni muziki huko sehemu moja. Wewe toa hata nyimbo 60. Si nyimbo yetu hii?
Ndio. Na inasemekana bwana umepokea email juzi kwamba Davido anahitaji kufanya naye collab.
Ah, wewe naye mbea. Nani kakwambia? Itakuwa yule msanii wangu naye hajui chochote, anatuma tuma sana naonyesha watu. Davido siku nyingi mapema kwa upe kaomba collab, namuomba huyo dogo. Nani ana management, si management mnasemaje?
Management.
Management Dotto Magari.
Influencer.
Nikatumiwa DM bana. Mzee unasemaje? Ngapi aje huku? Nimewapa siku mbili najifikiria.
Bwana ngapi wamechekecha?
Siku mbili, yani na maana hela za yule ndo moja kwa moja nikija tena namkabidhi mtu namuuza. Yaani kitoka kwa Davido sitaki tena kupapali, namuuza.
Utaki tena?
Sitaki tena.
Maana kutoka ushajilipa.
Nishajilipa, nishajimaliza na umri huu sasa tena bado nipande kwenye majukwaa nikianguka. Namuuza sasa.
Ndio.
Watu fudenke huyo. Mimi nishajilipa kuuliza kwa Davido Nigeria, nimemaliza mkataba wangu.
Unadhani collab itakuwa ya namna gani? Kwa sababu Dogo Rema yule kwanza kwenye kuimba hatari, lakini na
Ah, balaa kabisa. Ngoja nikwambie, mdogo wangu kwenye kuimba yumo, kwenye stage yumo. Kwa hiyo yuko kote kote. Kwa hiyo ana vitu vingi sana vya ajabu vya madoido. Ana vitu vingi sana vya madoido. Vingi sana.
Ulimtoa wapi kwanza yule Doto Tani?
Binadamu tu wanakuja kwenye madiemu, bwana brother naomba nini hivyo. Basi unampokea, unapovumilia vingi unakuwa unaviona. Unajua usimtimue mtu. Wewe mpokee, vumilia. Unapokea siku unavyoamka unaviona mabadiliko yake. Jana alikujaje, leo kabadilika vipi? Kweli nikaona usipoteze hela yangu. Muelewa huyu. Kila siku anakuja na vitu vipya. Unajua kudensi, wewe angalia sana watu wa chini wana dance mdensi huo huo. Kama vile sio umeelewa, lakini mimi huyu kila siku anabadilisha mipigo.
Ndio, lakini Dogo Rema ni mtu ambaye sasa hivi amepata umaarufu mkubwa, lakini meneja wake ni star mkubwa sana Tanzania. Usumbufu kwa upande wa kina dada DM vipi?
Ah, wengi sana na huyu muoga sasa hajui chochote wangu yule muoga. Muoga sana Dogo Rema, muoga sana. Anambia brother angalia, mimi sina cha kusema, naambia wewe mkubwa. Mwenye kudili naye dili naye.
Kama star wa dada
Wengi sana, haswa nani huyu? Namchukia huyo hata sana nikimtaja naona kama vile nachefukwa.
nani?
Asma mtu mbaya sana. Asma na machanja wana MDM. Asma si unajua wiki kama kachefukwa, basi anavyoonyesha zile picha za kukatika anamtumia DM. Mtoto anacheka tu. Unajua huyu bado mdogo yule mdogo. Yuko ndani unajua kalala, nishajua kama yuko hapa. Anacheka tu mzee, mzee nani Asma? Yaani mzee kila saa akisimama msanii wako anaonyesha vitu kwenye simu ni Asma tu. Hakuna mwingine.
Ndio.
Asma unajua anamletea viroja wewe. Oya, si unajua kiasi Asma kilivyo. Kama vile
Kitu kama epo fulani la South Africa.
kibushuti fulani hivi. Basi utakutana anajiposti ile anakatika anamtumia Dogo Rema. Nikiingia mimi akisikia sauti yangu anatoka mbio. Tena.
Mimi nimemwacha ajisikia anachofanya yeye.
Jomba Dotto bwana, mimi nataka tuzungumzie chama lako la Wekundu wa Msimbazi. Sijakusikia upige kelele.
Sitaki kabisa kuisikia hiyo timu.
Eh?
Sitaki kabisa kuisikia hiyo timu. Mpira unauma.
Kwa nini unataka Eh.
Mpira unauma. Nipo kwa Levis kaka, tajiri yangu.
Eh.
Niko huku nimerudi kwa tajiri yangu. Kwa Elis nimerudi.
Ah ah.
Simba inaumiza.
Kwa sasa hivi umehamia Yanga rasmi.
Niko Yanga, Yanga ndaki ndaki damu. Simba, Simba ndaki ndaki damu.
Yanga?
Simba hata uibebe vipi unadhalilika.
Eh.
Ha!
Uliamini umepiga sana kelele si?
Oya, mimi nimebeti sana kuhusu Simba.
Eh.
Naua timu yangu ya Tufudenke.
Eh.
Elis kila siku mimi ananitoa maokoto. Kila siku ananitoa.
Akipita tu hapa mara bako bwana.
Karibu bwana tajiri. Elis kila siku ananitoa maokoto. Kila siku ananitoa maokoto. Lakini namlani. Niambie mjomba.
Kwa sasa hapo Elsi ndo amekuhamisha Yanga au Yanga kiwango chao ndo kimekuhamisha Yanga?
Ah, Yanga kiwango chao kikubwa inabidi nihame tu. Kwa sababu nitang'ang'ania kitu naumia. Mimi nafilisika ujue. Mimi nilikuwa naipenda Simba damu.
Kweli.
Nauza mpaka vitu vyangu vya ndani.
Kweli.
Mimi siwezi kukwambia nilikuwa na magari 16, imebaki magari sio 12.
Kwa sababu ya Simba.
Simba nimeuza magari yangu, Wambea wote wanajua. Bali tu wananiogopeaga sio wa mademu sio nini.
Mimi najua wewe mnyama kabisa eh.
Mimi mnyama. Wewe si unajua mdogo wangu alikuwa kazaliwa ni mnyama Jona. Kwa hiyo nikamfuata mdogo wangu. Kwa hiyo mdogo wangu alivyojitoa mimi nikang'ang'ania, kumbe nazalilika na filisika.
Do, kama anajua kama hii tayari ya kutafutie kadi.
Anajua mdogo wangu. Ally Kamwe mimi si mdogo wangu kabisa. Ally Kamwe mwambie brother Dotto Magari anakuambia mimi sitii neno.
Bingwa misimu.
Ally Kamwe mwambie Dotto Magari anakuambia sitii neno ya nyanyuka. Huyo kakaangu namkubali.
Eh.
Hata kama kuna maadui pale wananiua, Ally Kamwe ajibu chochote. Si anajua kaka yake tulikotoka. Ujue mimi naanza ustaa, Ally Kamwe mdogo wangu ndo mtu wa kwanza anani comment. Vitu vyangu vibweka ninavyovifanya Ally Kamwe ana comment. Brother anamkubali sana. Kipindi Ally Kamwe yuko Azam, nikaitwa mpaka Azam nikamkuta mdogo wangu Ally Kamwe. Ah, brother nakukubali sana. Kwa hiyo Ally Kamwe lazima nimheshimu mdogo wangu.
Ndio.
Kaanza kunipenda mimi sina 2000 mfukoni.
Ndio.
Sijui unanielewa, kuna watu wana mapenzi ya kweli. Bro namkubali huyu tangu bado haelewi atasimamia wapi. Sasa kwa nini leo mdogo wangu nisikimuona? Nikimuona mimi Ally Kamwe yeye anacheka. Brother anajua.
Na hiyo kuwa na heshima sana au kukumbuka. Maanake Dotto, mimi naamini wewe ni mtu ambaye unakumbuka sana. Mimi ni mtu ambaye popote ukinikuta, bwana mdogo wangu, najua umepauka 50, umenikuta Sinza pale. Ni upendo ile kutambua ile mchango wangu kwako, lakini Ally Kamwe hiyo imetokana na nini?
Labda nikwambie
Nini kimekufundisha kwenye maisha?
Ally Kamwe mimi naanza kupiga kelele hamna tano ni comment. Ally Kamwe ana comment. Sijui kusoma, maiti wangu ananiambia brother yule Ally Kamwe wa Azam.
Nani anakuambia?
Mdogo wangu yule mzee bwana Ally Kamwe wa Azam. Ally Kamwe ndo nani?
Ah, kumbe ile ulikuwa unaambiwa sasa.
Sijui kusoma sasa. Ana comment, brother anakukubali. Kwa hiyo kaandikaje? Huyu mtu anakukubali kila ukipost ana comment. Mpaka siku nikaitwa nikaenda kumuona live. Kwa hiyo ana nidhamu, ana ukarimu, amdharau mtu Ally Kamwe. Hata wewe unaokota makopo akudharau. Nisikize mimi ujue simpendelei mtu. Mimi mtu anaweza kanipata milioni, akizingua hapo namtoa ni shai. Sawa. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi namkubali, ana nidhamu bro. Oya, mimi ujue nawasema watu, mimi nawasema watu, mimi nawasema watu.
Eh, kweli.
Acha mitaani, hii mitandaoni tu live. Na mitaani, mimi bingwa kuwasema watu. Ukinipa kichogo nimekuua.
Kweli. Nani na nani?
Utajua mwenyewe. Malizia vizuri hiyo deni.